Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimemtaja Mheshimiwa Samwel Hhyuma, atafuatana na Mheshimiwa Profesa Shukran Elisha Manya, Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya mimi kuweza kuchangia bajeti yetu hii kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa kuanza naomba nitambue kazi kubwa ambayo inafanyika si haba kupandisha pato la taifa kutoka bilioni 69.9 2021 kwenda bilioni 89.4 dolari za Kimarekani ni kazi kubwa sana, na matumaini ya kwamba bajeti yetu au uchumi wetu au pato letu la taifa litaendelea kukua kwa asilimia 5.2. Ni kazi kubwa imefanyika. Lakini bajeti ya kilimo tumeiongeza kutoka bilioni 294 mpaka kufikia bilioni 970.8 mwaka 2023/24. Hapo tunawajihakikishia kwamba tutapata pembejeo, tutapata viuatilifu vya kutosha, tutapata zana za kilimo, lakini wakulima wetu wataendelea kuongeza uzalishaji. Lakini kwenye upande wa afya tumejenga vyumba vya huduma za dharura 111 na pale Hanang' sisi tumepata chumba kimoja nacho kimekaribia kukamilika, lakini vyumba vya wagonjwa mahututi 70 vinaenda kujengwa navyo vinaendelea kukamilika. Nyumba za watumishi wa afya zimejengwa 150 na sisi Hanang' tumepata nyumba moja na tumeipeleka zahanati ya Gidakarbu pale kata ya Simbai. Hii ni kazi kubwa imefanyika, lakini tumepeleka vifaa tiba maeneo mbalimbali. Hanang' sisi tumepata x-ray ya kisasa hospitali ya wilaya Tumaini, lakini vifaa kama CT scan zimepelekwa zaidi ya 30, MRI na vifaa vingine. Ambulance tunatarajia kupata 2 Hanang'. Ni kazi kubwa hii imefanyika. Lakini upande wa sekta ya nishati miradi mikubwa inaendelea. Bwawa la Mwalimu Nyerere inaendelea kukamilika, lakini na miradi mingine inaendelea kukamilika ili kujihakikishia kwamba gredi yetu inakuwa na umeme wa kutosha. Kazi kubwa imefanyika upande wa TARURA. Barabara nyingi zimejengwa. Tumejenga kilomita 798.1 za lami, lakini kilomita 23.2 elfu hizo za changarawe na madaraja kadhaa, na mpango wa kutengeneza P4R kwenye upande wa ujenzi wa barabara. Hii itatusaidia sana, na ndio maana ukisikia wabunge hapa wanasifia kazi nzuri inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, na wengine wanasema tumpe maua yake, na mimi naunga mkono maua yake apewe, na kazi nzuri inayofanyika na sisi kwenye majimbo yetu kila sehemu amegusa, ni kazi nzuri sana. Lakini naendelea kukumbusha kwenye eneo la TARURA tunayo majimbo tofauti. Jimbo la Hanang' lina watu kwa sensa ya sasa hivi tuna watu 367,391. Kaya ziko karibu 70,000, lakini tuna majimbo mengine madogo ambayo hata watu 100,000 hawafiki. Kupewa mgao sawa sawa si sawa. Ikija kwenye upande wa nishati, hilo limefanyika pia kwamba kila jimbo lipewe vitongoji 15 kwa mwaka huu wa fedha. Hilo si sawa kwa sababu haitaleta tija. Tumefanya sensa, tumetumia fedha. Hii sensa itumike na wataalam ili hatimaye mgawanyo wa rasilimali uende sawia kwenye majimbo yetu, maendeleo yaende sawasawa kwenye majimbo yetu, idadi ya watu izingatiwe. Ndio maana tumeingia gharama. Jiografia za maeneo yetu izingatiwe ili hatimaye maendeleo yaende kwa sawasawa kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumewekeza sana kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo anafanya kazi kubwa sana na timu yake. Ninampongeza sana rafiki yangu Bashe. Lakini nikuhakikishie tumeanza kuingia mashambani mwezi wa 11. Kila mtu amepambana kwa namna yake, wengine wamepata, wengine wamekosa. Sasa hivi tuna changamoto. Leo hii mimi niko hapa bungeni, kule kwangu wamekaa kikao. Maelekezo ni kwamba ukitaka kusafirisha gunia moja la mahindi kwenda Babati, kwenda Arusha, mpaka upate kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya. Hii inatoka wapi? Wakulima wameenda mashambani, kipindi kile serikali hatukuiona. Sasa hivi tumevuna, tumehangaika wenyewe. Bwana, control zinakuwa nyingi. Serikali kwa nini isiwe proactive, inakuwa reactive?
Sisi tunachotaka tukiingia mashambani, wizara tumeweka pa fedha za kutosha, chocheeni uzalishaji. Msiende kudhibiti baada ya watu kuwa wamesota mashambani, ninyi mnazuia kwamba watu si wasiuze, wasifanyeje, wasifanyeje. Hii si kazi ya serikali. Serikali itusaidie sisi tuzalishe zaidi. Serikali itusaidie kuweka mifumo mizuri. Ilikuwa inajulikana kwamba tutavuna kuanzia mwezi wa 3 mpaka sasa. Kwa nini mipango haya isiwekwe kabla hata muda huu haujafika? Tusiwakwamishe wakulima. Sisi wana Hanang' na Watanzania wengi wako kama wana Hanang', wanategemea yale wanayopata mashambani, wanategemea mifugo yao kupeleka watoto shule. Ni kipindi cha shule kufunguliwa. Sasa hivi biashara ya mazao haieleweki. Mifugo tumeuza wakati tunaenda kwenda mashambani. Sasa unategemea watoto watarudisha shule? Hebu mtusaidie. Serikali itusaidie wakati tunaenda mashambani, mtusaidie mbolea, mtusaidie na vitu vingine, ili angalau wakati tukishazalisha mtutengenezee na masoko. Lakini kwenye eneo la masoko iwe streamlined, tujue swala la masoko yanakuwa Wizara ya Kilimo au Viwanda na Biashara, ili mwishoni sasa tumtask waziri wa kilimo kwenye swala la uzalishaji, ili upande wa viwanda na biashara wahangaike kutafuta masoko. Mtusaidie kwenye eneo hili, mambo haya yanatuchanganya wananchi wetu na hii haikai sawa. Hatujawahi kumwona mkuu wa wilaya wakati tunaenda mashambani, na hatutarajii kumwona mkuu wa wilaya sasa hivi kwenda kuomba kibali kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niongelee kidogo suala la miundombinu. Na kwenye eneo hili kazi kubwa imefanyika. Nikisoma kwenye upande wa uchukuzi reli, hesabu zinaonekana vizuri, lakini ninapata changamoto kubwa kwenye upande wa barabara. Mwaka jana kwenye budget kama hii nilipata nafasi ya kukaa na waziri wa ujenzi, tukachora chora na barabara, mpaka sasa sioni kinachoendelea. Barabara inayotoka Kondoa inayoenda Kisambala inayotokea Nangwa, tulichora chora na mheshimiwa waziri mwaka jana, hakuna kinachoendelea. Lakini barabara ya Katesh Haydom, mara zote hapa bungeni nimeambiwa ni sehemu ya barabara inayotoka Karatu, Mbulu, Haydom, Mtosibiti, Lalago mpaka Maswa. Wameenda kusaini mkataba juzi, hata mwaliko sikupata, mbunge wa jimbo la Hanang', na tuna tawi letu hilo ambalo kila mwaka tunaambiwa kwamba ni sehemu ya barabara hiyo. Je, yale nilikuwa naambiwa hapa nilikuwa ninadanganywa au wananchi wa Hanang' wanadanganywa au bunge lilikuwa linadanganywa? Ninaomba ufafanuzi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tulikuwa pale Katesh. Babu zako nilivyoisema hiyo barabara nikamwambia unabeba pochi ya mama. Wewe ni mtoto mwaminifu wa mama. Hiyo pochi mumbeleze mama ufungue kidogo ile barabara ijengwe. Wana Hanang' uliona waliopiga makofi. Na wewe ukatikisa kichwa, mpaka leo hakuna kitu ulichoweka pale. Hakuna kinachoeleweka. Sasa sisi tufanye nini? Kwenye bajeti hii mimi nikisema naunga mkono bajeti, narudi Hanang', wananipokeaje? Tusemezane tu kweli, si uliwaambia mwenyewe. Bahati nzuri Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa kampeni amesimama Basutu, amesimama Katesh, amesimama Gihana. Tumeongea barabara hiyo hiyo. Tukirudi nyuma, Dr. Magufuli alifanya vivyo hivyo. Tukirudi nyuma, Daktari Jakaya Kikwete naye alifanya hivyo hivyo. Mimi nikirudi sasa hivi naenda kuambia nini? Tuelezane tu kweli. Hii barabara tumeisema sana na si mimi wa kwanza kuisema. Dr. Mary Nagu mwaka 2020 alisimama hapa bungeni akidai barabara hiyo.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Injinia Hhyuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Miraji Mtaturu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji mtani wetu ambaye ametuita si babu zake kwamba barabara unapoambiwa ni kiungo, maanake barabara kuu itakamilika, feeder road itajengwa. Kwa maanake ndio hiyo tafsiri halisi ya barabara ambayo inaungiwa pale. Sasa.
Mheshimiwa Injinia Hhyuma, taarifa unaipokea?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mheshimu sana mjukuu wangu, lakini naomba asitumie muda wangu, naomba nilindie tu muda wangu. Swala la barabara hii imesemwa mara nyingi, swala la kwamba ni feeder road na nini, sauti maneno yamekuwa mengi. Sisi tunachotaka barabara hiyo ijengwe na wala hatutaki maneno mengine, na ili nijiridhishe Kwamba kwenye bajeti hii tuko pamoja, nipate maelezo ya kina, wala sina jingine zaidi ya hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa, muda wako ndio umeshayoma hivyo. Malizia sentensi yako.
asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi, na naamini Mheshimiwa Waziri atakuwa na maelezo ya kina ili tukubaliane hii bajeti ya kwetu au ya kwake.
Asante sana. Mheshimiwa Profesa.